Nikikurudisha THT nyuma kidogo. THT tumeona kuna wasanii wengi ambao walikuwa katika record label ya THT wanaimba, kwa mfano BARNABA, Amini, wewe na wengine wengi. Sikuwahi kusikia msanii wa hip hop pale. Au hivi kwa nini? Labda leo niambie kwa nini THT sikuwahi kumsikia msanii anafanya hip hop?
Aha.
Though wewe kwenye nyimbo zako unapenda kushiriki, unapenda hiyo.
Napenda hip hop. Mimi binafsi napenda hip hop.
Ulianza na Quick Rocka, ulikuwa na Chid Benz, Billnass, Godzilla, Roma, lakini THT sikuona wasanii wa hip hop.
Chidi ya Quick, Godzilla, Roma, na wengine wengi wanakuja tu.
Kwa nini? Yeah.
THT toka mwanzo ilikuwa nia yake kubwa nafikiri, Big Boss ilikuwa ni kusaidia waimbaji zaidi.
Okay.
Kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana, unajua waimbaji kutoka, unajua lakini marapa walikuwa juu, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo yeye alikuwa anataka kusaidia sana waimbaji. Na hata waimbaji wenyewe alikuwa anataka kuwasaidia, kuna aina fulani ya muziki yeye alikuwa anahisi anaweza kuwasaidia wakafanya vizuri.
Okay.
Yeah, okay.
Umeona? Ndio maana hata ukisikia muziki fulani utasikia muziki wa THT huu ulikuwa ni muziki wetu wa kipekee, yani wa THT exactly.
Yeah. Test yenu wenyewe tu. Yeah, sure.
Unaisikia kwa Amini, MWASITI, BARNABA na Lina.
Yeah, sure.
Given a chance kurudia, let's say a collabo one more time na hao wasanii watano naokutajia, utaniambia yupi ungependa kurudia naye na kwa nini?
Mhm. Sawa.
Wa kwanza Roma, wa pili Billnass, wa tatu Chidi Benz, wa tatu Godzilla, wa tano Quick Rocka.
I'll go for
Nirudie list.
Au arudie swali.
nimeelewa swali.
Ehe.
Roma.
Roma. You just had a song with Roma juzi tu.
Sawa, tunaweza tukafanya kitu kingine tofauti.
Kwa nini?
Nafikiri unajua tunavyokuwa kuna vitu tofauti tofauti hapo, yani nafikiri Roma ana mziki wake tofauti sana. Natamani sana kumleta Roma kwenye fan base yangu.
Roma kwenye fan base yako, eh?
Na mimi niingie kwenye fan base yake.
That is nice.
Yeah, sure.
Ndio nachokitaka sana.
Okay.
Nafikiri nimefanikiwa asilimia kama 50 hivi. Au unasemaje huko?
Yeah. J1 tena Team Rome madam.
Ndio maana nimemuuliza au unasemaje huko? Na nafikiri nimefanikiwa vizuri. Pia he's a good friend of mine.
He's a very good friend, eh?
Yep.
The chemistry inakuja automatically. Mwaka jana again, it was a good year for you. Though moves zilikuwa, money moves zilikuwa za chini kwa chini, but you're making money moves.
Exactly.
Ukapata mchongo wa kufanya the official theme song ya CECAFA Kagame Cup.
Exactly.
That was amazing. Ilikuwaje kwaje mpaka these guys looked for you?
Na Benadi.
They're like, "MWASITI, tukae chini tupige kazi." How was that?
Walitu approach kwa muda.
Kwa muda, eh?
Walihangaika kidogo, sio waongo, walihangaika kidogo kutafuta mimi na Ben.
Okay.
Walihangaika sana na mpaka tukakaa chini tukakubaliana tunalipanaje, tunaifanyaje ngoma, kwa sababu ni ngoma ambayo tunataka iishi na iishi na iishi, unaelewa?
Yeah.
Leo mimi na yeye tunasikiza go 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 ale ale ale, unaelewa eh?
Ale, ale. Yeah.
Ni miaka mingi imepita, tuko wadogo sana.
True.
Kwa hiyo tuko tunataka kitu tofauti kidogo. Kwa hiyo walitafuta kwa muda, tukakaa mezani, tukakubaliana cha kufanya, wale kule pamoja na huku kwetu.
Yeah.
Yeah, sure.
Yes.
Tukakubaliana,
Walikuelezea ni kitu gani kimewavutia kutoka kwako?
sisi ni wanamuziki na tunasikika sisi ni ndio nasema sisi
We have a lot of wasanii MWASITI, wakakuchagua wewe.
Kwa nini wewe?
Au sababu shabiki wa Simba sana?
saa nyingine, no. Saa nyingine unajua vitu vina flow tu. Mwenyezi Mungu naye huwa yuko pale katikati yetu kwenye kila kitu tunachokifanya.
Yeah.
Nafikiri labda ilikuwa tu ni
It's a good song, by the
Ni
wakati wetu.
way.
riski yako tu.
Ilikuwa tu ni wakati wetu mimi na Bernard kuwepo kwenye wimbo, na nafikiri tumefanya kitu kizuri pia.
Unakumbuka hata nchi na timu ambazo zilikuwa zinashiriki mwaka huu? Nitajie tatu. Achana za nyumbani, na nyumbani najua uko vizuri.
Najua Sudani Kusini.
Tatu. Sudani Kusini timu yake inaitwaje?
Sudani Kusini. Sijui inaitwaje.
Taani.
Katori, Katora, sijui Katori FC.
Katori, Kwa hiyo ndio umeniambia Azam, Simba na Yanga sisitaje.
Ah, hizo sizitaji, najua uko vizuri. Nyingine ambazo zilikuwa zimeparticipate. Sababu uliwaimba wote, like almost the countries na team.
Gor Mahia, Katori C,
Okay. Oh, Dakadaha, sawa, umetisha.
Dakadaha.
Okay, dada MWASITI, ulikuwa katika movement ya Leka Dutigite, movement ambayo ilihusisha wasanii wengi kutoka Kigoma, na wewe ukiwa kama Kigoma All Stars
Kigoma All Stars.
That was epic.
mkatengeneza ngoma yenu ya Leka Dutigite. Wewe pia ulikuwa ni kiongozi. Kwanza una nyota hiyo ya uongozi. Yaani ni mtu ambaye kama uko vizuri pia kwenye management, lakini ghafla kundi likawa limekufa.
Mungu ananipendelea.
Unajua tumepata nafasi ya kupiga story na wewe, ni adimu sana kuonekana hata kwenye ma interview hivi. Kwa hiyo I would like to know kwamba nini kilitokea mpaka Leka Dutigite iweze kuvunjika na isiwepo tena.
Ricardo Tigiti ilikuwa na wanamuziki ambao walikuwa kuna levels tofauti.
Sure.
Yeah.
Hata kama wote tulikuwa ni watu wa mkoa mmoja, lakini levels zetu zilikuwa zimetofautiana.
Yeah, kila mtu ana
Kuna wenzetu walikuwa wakubwa zaidi, kuna walikuwa katikati, kuna walikuwa level ya chini.
Okay.
Watu wenzetu walikuwa juu kabisa ni watu ambao walikuwa busy sana, tusio waongo, ni watu ambao walikuwa busy sana.
Okay.
Kwa hiyo tukaja kugundua kwamba kila mtu hapa katikati yuko busy sana na mambo yake binafsi. Kwa hiyo tukaona kwa nini kila mtu, kwa sababu kila mtu ana uwezo.
Imeanza February. Of course mwaka jana kama ambavyo amesema Keti ulikuwa upo lakini kama haupo.
Money moves.
Yeah, Money Moves
Keti keti.
Yes, Titi.
chini kwa chini ulikuwa unafanya mipango na vitu kama hizo. Na katika story umesema kwamba THT ulitokaga pia.
Sisi ni ni mazao ya THT, yeah.
Ya ni wazawa ya mazao na wachia wadogo wanaendelea. Right now unafanyaje kazi? Uko katika management gani na ipo?
Mara nyingi kuna watu ambao wananisaidia.
Yeah.
Niko nao, yeah. Niko nao mara nyingi sana.
Okay.
Yeah.
Na siri ya kufanya hivyo Mwasiti, unakuwa mrembo tu dadangu kila siku, hey, yani unanukia, unapendeza.
You don't age. You look the exact way nilivyokuwa nakuona kwenye TV.
Unajua unatafutia lawama dogo zako ujue.
Wewe.
Lawama hizo.
Amna, nafikiri tu Mungu pia, na pia ni mtu ambaye napenda kupumzika sana.
Okay.
Yani nikipata time ya kulala, yani unaweza ukashangaa, yani nalala. Yani nalala kweli ili nipate muda wangu wa kufanya mwili wangu upumzike. Afu huwezi kunikuta nazurura usiku.
Yeah, sure.
Okay. You don't drink pia?
No, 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 no.
Kabisa, unywi pombe.
Hata si smoke wala si drink.
That's very nice. Mimi naomba nikuishie kwenye album. Umesema 2019 unatolea album, but inshallah
Inshallah.
Yeah, Mungu imepita.
ishakuwa hiyo, Mungu ameshaibariki. Unaona, possibility kuna watu ambao unawachangalia like you would want to like collaborate with them. At least 2 or 3 names, you know? It's good.
In or out?
Anywhere. Let's make 3 in, 2 out.
I would like to work with Nyashinski.
Nyashinski, eh? Ai, hiyo itakuwa ni fire.
Yeah. Wako wengi.
Uh-huh. Watatu.
Nyashinski, Dija from Nigeria.
Dija, yes.
Simi.
Simi is good. Nyumbani.
Nyumbani wako wengi. Unajua nyumbani tatizo.
No, huwezi ukafanya nao wote. Kuna wale ambao unawatazamia like I would really love kuwa na wewe kwenye album yangu.
Dogo Janja, Dogo Janja.
Dogo Janja, okay.
Maua.
Maua Sama, that was nice.
Nandi.
Nandi.
Wako wengi, Vima Pesa.
Wa hip hop mbona umewasahau wakati tunapenda?
Hao nafanya nao kila siku.
Vimane.
Vimane.
Vimani, okay. Wengi, eh?
Wengi sana.
Umesikia the new song ya Barnaba? What was your reaction?
Washa.
Baada ya kusikia ule wimbo, what was the reaction?
Ukiacha achika.
Oh,
Ndio hiyo. Ukiachwa achika.
Unaitwa Washa.
Wanaipenda sana dada ambao mpigwa vibuti hiyo ngoma.
Reaction ilikuwaje?
Wanaipendaje?
Haki ya Mungu, Barnaba bwana. Barnaba unajua mimi rafiki yangu sana. Yaani sio tu mdogo wangu, yaani rafiki yangu sana sana Barnaba.
Ile ile. Uh-huh.
Mimi napenda uandishi wake.
Ila.
Mimi napenda uandishi wake. Na ni kati ya nyimbo ambazo nasikiza sana. Nasikiza sana Washa na Nisahaulishe Waamini. Ni nyimbo ambazo nasikiza sana. Unajua wale wawili used to kuwa group, eh?
Yes.
Kwa hiyo yani nawasikiza sana. Sasa hivi yani ndio nyimbo ambazo mimi nazisikiza sana, ziko mbili. Washa ya Barnabas pamoja na Nisahaulishe ya Amini.
Sasa uliposikiza ile Washa.
Barnaba, niliposikiza Washa. Kwa kweli naomba niishie hapo.
Sasa mimi nataka nikupe mtihani, challenge. Sababu kwenye bank tuna challenge yetu. Uko katika ndege, unasafiri Mwasiti, unatoka zako Dar es Salaam, unaenda labda Zanzibar.
Zenji.
Okay? Katika ndege siti yako ya kushoto iko Ruby, siti yako ya kulia iko Nandi. Alafu mara pap ghafla
Engine overheat.
Alafu life jacket mbili.
ya linatakiwa kutolewa la kutolewa. Yaani limetokea la kutokea kwamba ndege inatakiwa hivyo idondoke. Alafu life jacket ziko mbili tu, ya kwako wewe
Na ya mmoja atakayemchagua.
na mmoja utakayemchagua. Kati ya Nandi na Ruby, yupi ambaye utadondoka naye katika nini parashuti ukashuka naye chini?
Nitawapa ya kwangu.
Alafu
Washuke mimi niende.
wewe uende.
Kwa sababu sisi hatukuhitaji tena kwenye muziki.
Kwa hiyo sisi kwa sababu
Washuke mimi niende. That is love.
That
That is love.
Ukiwapenda watu huwezi kuchagua.
So tuambie kuhusiana na hii legal service facility, wewe ni balozi wao, what's going on and ina impact gani kwa jamii na wito wako kwa jamii ni nini labda?
Hiyo ni nzuri, ni nzuri sana kwa sababu watu wengi wanaogopa kwenda kushtaki watu ambao wana uwezo labda kwa kuamini kwamba hawataweza kupata msaada. Lakini kumbe kuna msaada hapa chini. Wanaitwa paralegals.
Paralegals.
Wako hapa chini hapa ambao ni bure. Lakini 99% ya Watanzania hawakuwa wanalijua hilo.
Ni wanasheria pia. Okay.
Yaani hao paralegals wakishindwa kukusaidia, ndio wewe lazima uende wapi? Mahakamani.
Mahakamani, okay.
Okay.
Kwa sasa watu wengi hawa hapa chini wanawapita, hawawajui. Kwa hiyo walikuwa wanaenda juu, wakifika juu anaona kwamba hajapata msaada wala nini, lakini kumbe kesi yako kama inaweza kutatulika hapa chini, hawa paralegals wanaweza kukusaidia na
Wanawaruka kama hajapata msaada, yeah. Hata mimi ndo nimejua leo.
Na wewe ni ambassador.
ama wanaweza kukwambia kesi yako ni kubwa kiasi fulani fulani fulani, nenda sehemu fulani.
Yeah, nenda pale, yeah, sure.
Yeah. Na wewe ni ambassador wao.
For free of course, mimi na Dito.
That is very nice. Wewe na Dito. That is very nice.
Dada na michongo, dada mambo ya Leka Dutigite, sijui zinduka, sijui nini.
Yaani unajua ule wimbo wa Boda Pielo ni wa kwako yani. I make money moves, unajua?
Okay, by the way, Dada MWASITI, thanks for your time. Tumefurahi kuwa na wewe katika Bang leo.
Shukran sana.
Wewe ni living legend, yani legend ambaye anaishi.
Mimi sijafika kwenye legend bado.
Upo, upo, yupo.
She's 30.
Bado.
She's 24.
Kimuonekano, no, no. No, kimuonekano hujafika kwa sababu you are still attractive.
Nimegoma.
Bado ukitokea, na naongea ukweli.
Jamani.
Yani bado yeah, bado ukitokea mtu anaweza akasema wow, unanukia nini, uko poa, lakini kimziki wewe ni legend.
Una ugonjwa wake, usimwone hivyo.
Tumefurahi kuwa na wewe leo katika Bang, na labda tukupe tu fursa ya kuambia Watanzania wanaokusikiliza takriban Tanzania nzima kutoka Kagera, Mtwara, Tanga, Moshi, Tarakea, Rombo 2019, nini cha kuambia Watanzania?
Kwanza nawapenda sana. Alafu namba 2 ni kwamba tunaanza kufanya kazi mwaka huu
Yeah.
Amen.
rasmi baada kama wiki moja hivi.
Yeah, sure. Back to the business.
Ehe. Kwa hiyo watu kabisa.
Unaachia nyingine?
Kwa hiyo watu wategemee jamani.
Hadi wigi limetoka, furaha gani?
Kwa hiyo watu wategemee vitu vizuri kutoka kwangu. Nisema ni kazi.
Yeah.
Ya, kwa hiyo nitajituma kwa asilimia kubwa sana kiukweli, ni mkweli.
Okay.
Yeah.
Ya, kwa sababu pia nimetulia pia mimi mwenyewe kwenye uandishi pia. Halafu pia wategemee kuona wanamuziki wengine wa hip hop. Hilo mimi naomba yani walizoee, ndio ugonjwa wangu.
Ah, ndio ugonjwa wako yani.
Yaani kufanya kazi na watu wanaofanya hip hop ni ugonjwa wangu. Kwa hiyo nafikiri watu waendelee kusupport kazi zangu ambazo sasa hivi ziko radio. Tuna Fall in Love iko YouTube, waende YouTube pale wa check video nimefanya na Bwana Ibrahim.
Best friend.
Alafu kuna bado iko ambayo pia nayo nimetoa last year, iko pia Mchukue nimefanya na Bi Khadija Kopa.
Yeah.
Kuna mtu alivujisha nikamwambia nashukuru Mungu.
For this and so much more interview tutakwenda panda YouTube baadaye baadaye, so make sure you go check out the channel and subscribe. Ni Pro24 DJs. Kwa sasa tunaenda kulipa bills. When we come back, DJ J1 anakuja kukinukisha mbaya. Asante kwa kutegea sikio TBC.
Bye bye.
Bye!
Bye bye. Keki tamu lakini.
Keki.